Familia ikakataa. Lakini baadaye, baada ya kuwa mimi nimeanza uongozi nikiwa mdogo, hata kwenye shughuli za maendeleo nikisimamia maneno ya ujenzi wa mashule, nikasema, nilikuwa nasikiliza wazee wakiongea kwamba ukitakwa na jamii ili uiongoze jamii, ukikataa na maana umekataa uongozi mpaka vizazi na vizazi. Sasa nilipojaribu kuongea na jamii, ikasema familia ikaniruhusu kugombea na kujaza hiyo nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji. Kwa bahati nzuri mwaka huu 2009 nilishinda, nikawa mwenyekiti wa kitongoji cha Nyibara. Nikaongoza kwa muda wa miaka 5. Wakasema tunakuomba uchukue fomu ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji ukajaze. Kweli nilichukua fomu 2014. Kajaza fomu, jina likarudi, nikateuliwa, nikagombea nafasi hiyo, nikashinda. Nikawa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyabisaga 2014 2019. 2019 hiyo kulikuwepo na uchaguzi wa serikali za mitaa. Nikaomba nafasi hiyo kwa mara nyingine, mara ya pili. Nikateuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyabisaga, lakini Mboya akakataa, akasema hakuna cha uchaguzi ndani ya chama chetu, sisi tumejiondoa. Tukaacha. 2020 nikachukua hatua ya kwenda kugombea udiwani kata ya Pemba. Niligombea udiwani, nilipata kura nzuri tu, sio kura za kudharau, wananchi waliniunga mkono tukiwa na mheshimiwa diwani wangu Ngocho Seronga, lakini kura zikutosha. Nikarudi nikakaa, tukaendelea kushirikiana mpaka hapo nilipo. Viongozi wangu wote ambao kuanzia vijiji, kuanzia vitongoji waliokuwepo miaka hiyo na diwani, sijawahi kumtukana hata mmoja. Tumeendelea kushirikiana katika shughuli za kimaendeleo, kimawazo, kimichango mpaka hapo ilipofikia mwaka 2024 nikaamua tena kuomba nafasi hii ya wenyekiti wa kijiji cha Nyabisaga kupitia Chadema. Kweli niomba hii nafasi, bahati nzuri wananchi wakaniunga mkono, nikashinda kwa kura nyingi. Nikasema sasa nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyabisaga.
Safi.
Lakini nilipoenda nikafikiria kwa umbali sana kwamba mbunge wetu wa Itara ni rafiki yangu sana.
Ndio.
Kwa nini simuunge mkono? Nikaona, nikaamua kwa hiari yangu mimi mwenyewe, sichalazimishwa na mtu yoyote, kwa kuangalia matunda ya CCM na matunda ya wanachadema, nikaona ni afadhali nikarudi kwa baba yangu kule nilikoanzia, nisipotee. Nikaona kama nimepotea njia. Kwa hiyo mpaka hapo nilipo mimi nimechukua maamuzi yangu mwenyewe kwamba nimeirudia CCM kwa baba yangu ambaye nilianzia. Chadema kuanzia leo ni mwisho. Kuanzia leo ni mwisho. Sitayafanya tena mambo ya Chadema, bali nitayafanya mambo ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oyee!
Oye.
Kazi na iende.
Iendelee.
Asante.
Mheshimiwa mbunge wa Tarime Vijijini, waheshimiwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa wamerudi Chadema na wamerudi CCM, wamerudi nyumbani, napenda kuwapa hongera sana. Karibuni sana CCM, jisikieni huru. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji, umefanya jambo zuri sana, kwa sababu wewe nimekugundua unapenda wananchi wako. Ulipoona uwezo kuwatumikia kama ulivyokuwa umewaahidi, ikabidi utafute nafasi ya kutaka wahudumie kwa vizuri sana na kwa viwango vinavyotakiwa, na viwango vinavyotakiwa ni CCM. Hapo umejiongeza vizuri. Ni kweli huwezi kuwa mfano mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wote wa serikali ya kijiji ni wa CCM, alafu ukafanya maamuzi ya kusaidia wananchi. Ilikuwa kweli wananchi unge watendea haki. Mimi nakupongeza sana. CCM tutakupa mamlaka hayo ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu wananchi hatuwezi kunyang'anya. Tunatafuta kila namna tukurudishe madaraka hayo ulikuwa nayo ili utumikie wananchi wako, na ndio nia yako unayoitaka. Na mwenyekiti wa kitongoji hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna mlichokipoteza, jisikieni huru, ila baadaye mtakaa tukijiweni, wakati taratibu zinafanyika, baadaye utakabidhiwa sasa rungu la kuongoza kile kijiji, na wewe ukiongoza kitongoji kwa heshima kubwa na ukiwa ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Hongera sana. Lakini kupe pole kwa changamoto ambazo ulizipata, vesi vya kusingiziwa, vesi ambavyo umetumia gharama kubwa, najua vesi ambavyo vilikuwa havikuhusu ukatengenezewa, na hao ndio Chadema walikuwa wamekutengenezea hiyo vesi. Na ukifuatilia hata walikuwa wamechukua gari lako ni Chadema, kwa sababu CCM sisi hatufanye magendo. CCM tunafanya biashara ya halali na tunalipa kodi, kwa hiyo hatungeweza kufanya biashara kama hiyo. Kwa hiyo nikuombe, ingia kweli kweli CCM, nafanya kazi kweli kweli, na umeonekana wananchi wanakupenda. Baada ya kusema hayo, nawaambia na wale wengine wote ambao wamepata changamoto kama wewe, warudi CCM, wenye viti vya vitongoji, wenye viti wa vijiji ambao walipata nafasi, walizaminiwa na chama cha Chadema, lakini hawatafanya kazi, hawataletea wananchi maendeleo. Wa wewe uwe mfano, wewe ni pilot project. Wengine wale wote ambao wanaona wasisitasite waje CCM tufanye kazi nao. Baada ya kusema hayo.